Maafisa wa usalama katika kaunti ya Nyamira wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa ambapo afisa mmoja wa polisi kwa jina Julius Mdachi aliwafyatulia risasi wakubwa wake. Maafisa wawili walifariki akiwemo yule aliyewashambulia wenzake. Afisa wa tatu anaendelea kupokea matibabu hospitalini kama anavyotuarifu Crispin Otieno kutoka kaunti ya Nyamira.
Naam, nipo nje ya makao makuu ya polisi ya kaunti ndogo ya Nyamira Kusini, ambapo hiyo jana kuna kisa ambacho kilitokea ambapo afisa wa polisi alifyatulia wakubwa wake risasi, na mpaka sasa jumla ya watu wawili akiwemo afisa huyo amethibitishwa kufariki kutokana na kile majeraha ambayo walipata ya risasi. Itakumbukwa kwamba kisa hicho kilitokea mwendo wa saa 12 jioni ambapo afisa ambaye ametajwa kwa jina Julius Mdachi aliweza kufyatulia risasi wakubwa wake ambao mpaka sasa wametambulika kuwa Amani Ali pamoja na Nikano Odhiambo mwenye umri wa miaka 55 pamoja na mwenzake mwenye umri wa miaka 49 walifyatuliwa risasi na afisa huyo mdogo baada ya kutofautiana kutokana na uhamisho wa eneo la kufanyia kazi. Itakumbukwa kwamba afisa huyo ambaye alifyatulia wenzake risasi Bwana Mudachi alighadhabishwa na kisa ambacho wakubwa wake walikuwa wanataka kumhamisha kutoka ofisi ya gavana wa kaunti hii ya Nyamira, ofisi ya Amos Nyaribo, na kupelekwa kufanya kazi kwingineko, na ni kisa ambacho ndiyo kilisababisha jamaa huyo kughadhabika na kumfyatulia wenzake risasi. Na mpaka sasa maafisa wa usalama wanaendelea na uchunguzi kutokana na kisa hicho. Kwa sasa mili ya wawili hao ikiwa zimepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti hii ya Nyamira, huku Nikano Odhiambo ambaye alipata majeraha mabaya ya risasi akipelekwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisii ambapo wanaendelea kupata matibabu ya dharura. Na mpaka sasa tunasubiria tu taarifa kutoka kamishna wa kaunti hii ya Nyamira Amos Maribo atuelezee chanzo cha hatua ya polisi huyo kufyatulia wenzake, kama labda je, alikuwa amepanga kutekeleza uhuni huo ama ni swala ambalo lilitokana na msongo wa mawazo. Na ni taarifa ambayo mpaka sasa tunaendelea kuifuatilia katika makao makuu ya kaunti hii ya Nyamira, na hapo baadaye tutaweza kuungana nanyi katika taarifa zetu za saa 7, saa 10 vile vile na saa 1 pamoja na saa 3 kuhusiana na kisa hiki ambacho bado inazidi kuzua gumzo miongoni mwa wenyeji hapa. Kutoka eneo hili la kaunti ya Nyamira, kwako studio.